Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe popote ulipo ulimwenguni. Karibu tena kwa wakati mwingine huu wa jioni tunapoendelea na masomo yetu. Sasa tumefika somo namba 38b linalosema ubatizo kwa jina la Yesu au kwa jina la Shetani. Bado ni mwendelezo wa somo lile lile. Tulikuwa na namba 38a ambayo lilikuwa lina kichwa hicho hicho, na sasa ni namba 38b lenye kichwa kile kile kwamba ubatizo kwa jina la Yesu au kwa jina la Shetani. Basi nikukaribishe kwa wakati huu tunapoenda kuchunguza mambo haya. Je, ndivyo yalivyo? Basi mwenyekiti wako ni mwinjilisti Kadebuye hapa na mnenaji mkuu atakuwa Profesa Paul hapa. Tutaenda naye hatua kwa hatua katika somo hili namba 38b. Twende tukaone ubatizo kwa jina la Yesu au kwa jina la Shetani, kwamba ni upi ubatizo halali na ni namna gani tunaweza kuupata. Ninachotaka kusema tu ni kwamba katika Matendo 2:38 kuna maneno haya yafuatayo, yanasema: tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, ili mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Basi ndugu mtazamaji, karibu tunapoendelea na somo hili, lakini pia Dr. Paul, karibu sana kwa wakati wa jioni huu, tumsalimie mtazamaji wetu na tuendelee na masomo yetu ya mchakato wa saa 11.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tunahitaji kujua kafara yako. Tunahitaji kujua jinsi ambavyo tunatakiwa kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Ni ubatizo upi ambao uliuamuru ili tukaufanye na kuwa karibu na wewe? Tupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuzijua hizi kweli. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina. Basi karibu sana Dr. Paul tunapoendelea na somo letu namba 38b.
Somo namba 38b lenye kichwa kinachosema ubatizo kwa jina la Yesu au kwa jina la Shetani. Hili ni somo namba 2, japokuwa nimeligawanya sehemu mbili mbili, lakini bado kuna masomo mengine takribani matatu au mane juu ya ubatizo nitayaleta.
Amina.
Japokuwa itabidi nifuate kwanza na kafara na Utatu Mtakatifu ulivyo mbaya, baadaye tena ndio nitakugeuza kwenye agano la milele. Ukishajua agano la milele, hutakuwa na kiburi cha kusema mimi niishabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utaona kwamba ni upuuzi mtupu uliofanya. Kabla ya kuanza somo letu, naomba mwenyekiti atuletee maandiko matakatifu katika vitabu vitatu: Yeremia 8:8, Mathayo 17:11 na Yohana 16:13.
Naam, katika Yeremia 8:8 neno la Mungu linasema, Mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Hiyo ni katika Yeremia 8 fungu la 8. Katika Mathayo 17 fungu la 11 tunasoma yafuatayo: naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Hiyo ni Mathayo 17:11. Lakini katika Yohana 16:13 neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, tuanze somo hili kwa kuingia ndani kwenye Mathayo 28:19. Wengi wanaona kwamba Biblia haijakosewa. Naambieni, iko siku tajifunza kuonyesha kwamba Biblia kuna mahali ina hitilafu. Wale watafsiri mafungu mengine walia, yani tena si ajabu walifanya hivyo kwa makusudi ili watu wapotee. Mkusanyiko wa ushahidi juu ya upotoshaji wa Mathayo 28:19. Mathayo 28:19 anasema ndio agizo la Injili, lakini kuna upotoshaji. Sasa naanza kunukuu vitabu vyao wenyewe vya wasomi, ili pamoja na kwamba theolojia ndio nani ndio Ndio malkia wa sayansi zote.
Malkia.
Vile vile ujue kwamba wanafikia hatua wanajishtaki.
Naam.
Haya, nakuja na ya kwanza ni The Encyclopedia of Religion and Ethics.
Yes.
Anasema hivi kuhusiana na Mathayo 28:19, inasema ni kiini kikuu cha ushahidi wa maoni ya mapokeo ya utatu. Kama lisingebishaniwa, hili lingekuwa kusema kweli la kweli, lakini kuaminika kwake kunatiliwa mashaka kwa misingi ya uhakiki wa fungu, uhakiki wa kiuandishi na uhakiki wa kihistoria. Zaidi ya encyclopedia ile ile inaeleza kwamba maelezo yaliyo wazi ya ukimya wa Agano Jipya juu ya jina la utatu na matumizi ya kanuni nyingine, yaani jina la Yesu katika Matendo ya Mitume na Paulo, ni kwamba kanuni hii nyingine ilikuwa ya mapema zaidi na kanuni ya utatu nyongeza ya baadaye wakati wa ukengeufu. Nasikia huko? Edmund Schilling, The Doctrine of Baptism, kurasa 28. Amri la kubatiza katika mtindo wa Mathayo 28:19 haiwezi kuwa chimbuko la kihistoria la ubatizo wa Kikristo. Angalau inaweza kufikiriwa kuwa fungu limehamishwa katika mtindo uliopanuliwa na Kanisa Katoliki. Nasikia huko? The Tyndale New Testament Commentaries Volume 1 ukurasa 275 nasema mara nyingi imethibitishwa kwamba maneno katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu sio usemi halisi au maneno hasa ya Yesu, lakini nyongeza ya liturujia ya baadaye. Kwenye liturujia nakuta hapo ni Katoliki.
Mm.
Wilhelm Bousset, Kyrios Christianity, ukurasa 295 anasema hivi: ushuhuda wa kuenea kwa kanuni rahisi ya ubatizo katika jina la Yesu mpaka karne ya pili unashangaza sana kiasi kwamba hata katika Mathayo 28:19 kanuni ya mapokeo baadaye iliingizwa. The Catholic Encyclopedia Volume 2 kurasa 263 anasema kwamba kanuni ya ubatizo ilibadilishwa kutoka katika jina la Yesu Kristo kwenda katika maneno Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na Kanisa Katoliki katika karne ya pili. Nasikia hapo?
Mm.
Haya, anasema Utatu Mtakatifu haudhihirishi kwa mantiki au kwa ushahidi wa maandiko. Msamiati wa tatu ulitumiwa kwanza na Theophilus wa Antiokia mwaka 180 baada ya Kristo. Msamiati Utatu Mtakatifu haupatikani katika maandiko. Fungu maarufu la utatu katika Agano Jipya ni kanuni ya ubatizo katika Mathayo 28:19.
Huu msemo wa baada ya ufufuo usiopatikana katika Injili nyingine yoyote popote katika Agano Jipya umetazamwa na baadhi ya wanazuoni kama kutomwa katika Mathayo. Limesondwa pia kuwa wazo la kuwafanya wanafunzi limeendelezwa katika kuwafundisha wao kiasi kwamba rejea inayoingilia katika ubatizo kwa kanuni ya utatu labda ilikuwa ni mwingizo wa baadaye katika msemo. Mwisho, mtindo wa Eusebius wa fungu la zamani katika jina langu badala katika jina la Utatu Mtakatifu una watetezi fulani. Ingawa kanuni ya utatu kwa sasa inapatikana katika kitabu cha kisasa cha Mathayo, hii hadhamini chochote, hadhamini chanzo chake katika mafundisho ya kihistoria ya Yesu. Pasipo wasiwasi, ni vizuri zaidi kuangalia kanuni ya utatu kana kwamba ilitolewa kutoka Ukristo wa awali wa Ukatoliki kwenda katika matumizi ya ubatizo ya Syria na Palestina. Angalia Didache volume 7 ukurasa wa kwanza hadi wa 4. Na kama muhtasari wazi wa mafundisho ya Kanisa Katoliki juu ya Mungu, Kristo na Roho. The Schaff-Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge anasema Yesu hata hivyo hawezi kuwa amewapatia mitume wake utaratibu huu wa utatu wa ubatizo baada ya ufufuo wake, kwani Agano Jipya linajua tu ubatizo mmoja katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa mfano Matendo 2:38, 8:16, 10:43, 19 mstari wa 5, Wagalatia 3:27, Warumi 6:3, Wakorinto wa kwanza 1:13 hadi 15, ambao bado unatokea hata katika karne ya pili na ya tatu, wakati ambapo kanuni ya utatu inatokea tu katika Mathayo 28:19 na kisha tena tu katika Didache volume 7 kurasa wa kwanza na Justin Apologetics volume 1 kurasa 61. Mwishoni, tabia ya kanuni pekee ya liturujia ni mpya. Haikuwa njia ya Yesu kuunda kanuni kama hizo. Ukamilifu rasmi wa Mathayo 28:19 lazima uhojiwe. Kurasa 435. The Jerusalem Bible anasema kazi ya kisomi ya Kikatoliki hueleza inawezekana kwamba hii kanuni watatu wa Mathayo 28:19 kadri ambavyo utimilifu wa maelezo yake unavyohusika ni picha ya au iliyoundwa na mwanadamu, matumizi ya liturujia iliyojengwa baadaye katika jamii za zamani za Kikatoliki. Inatakiwa kukumbukwa kwamba Matendo ya Mitume hunena juu ya kubatiza katika jina la Yesu tu.
Amina.
The International Standard Bible Encyclopedia Volume 4 kurasa 2637 chini ya ubatizo husema Mathayo 28:19 kwa hali ya pekee inahalalisha tu hali ya baadaye ya kikanisa, kwamba kukubalika kwake kiulimwengu ni kinyume kwa ukweli wa historia ya awali ya Kikristo na kanuni yake ya utatu ni ya kigeni kwa kinywa cha Yesu. Nisikia? New Revised Standard Version husema hili juu ya Mathayo 28:19. Wapinzani wa kisasa wanadai hii kanuni imewekwa kimakosa kwa Yesu na kwamba huwakilisha mapokeo ya baadaye au ya Kikatoliki, kwani hakuna mahali popote katika kitabu cha Matendo ya Mitume au kitabu kingine chochote cha Biblia ambapo ubatizo unafanywa kwa jina la Utatu Mtakatifu. James Moffatt's New Testament Translation katika rejeo ya chini kwenye ukurasa 64 juu ya Mathayo 28:19 anatoa kauli hii. Inawezekana kwamba hii kanuni ya utatu, kadiri ambavyo utimilifu wa maelezo yake unavyohusika, ni picha ya au iliyoundwa na mwanadamu, matumizi ya liturujia iliyojengwa baadaye katika jamii za zamani za Kikatoliki. Itakumbukwa kwamba Matendo ya Mitume husema juu ya kubatiza katika jina la Yesu. Unaweza kuangalia hiyo katika Matendo 1:5 na kuendelea na kuendelea. Tom Harpur, mhariri wa zamani wa dini wa Toronto Star, katika makala yake ya For Christ's Sake kurasa 103 anatuarifu juu ya kweli hizi. Wote isipokuwa wanazuoni wengi wasiobadilika hukubali kwamba angalau sehemu ya baadaye ya agizo hili Sehemu ya watatu wa Mathayo 28:19 iliingizwa baadaye. Kanuni ya utatu haitokei popote kabisa katika Agano Jipya, na tunajua kutoka katika ushahidi tu unaopatikana sehemu iliyobaki ya Agano Jipya kwamba kanisa la awali sana halikubatiza watu kwa kutumia maneno haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ubatizo ulikuwa katika au ndani ya jina la Yesu pekee.
Amina.
Hivyo inadhaniwa kuwa fungu awali lilisomeka mkiwabatiza katika jina langu, na kisha lilipanuliwa au lilibadilishwa ili kufanya kazi katika fundisho la baadaye la Utatu wa Kikatoliki. Kusema kweli, maoni ya kwanza yaliyoletwa hadharani na wahakiki wanazuoni wa Kijerumani na hali kadhalika Wakristo wasioamini Utatu Mtakatifu katika karne ya 19 walielezwa kama msimamo wa wasomi unaokubalika muda mrefu kama mwaka 1919 wakati ufafanuzi wa Piki ulipochapishwa kwanza. Kanisa la siku za kwanza, yaani mwaka 33 baada ya Kristo, halikufuata hili agizo la utatu la dunia, hata kama walilijua. Agizo la kubatiza katika majina matatu, Utatu Mtakatifu, ni upanukaji wa baadaye wa kimafundisho au tungesema mapokeo. The Bible Commentary 1919 ukurasa 723, Dr. Pike anafanya mambo kuwa wazi kwamba agizo la kubatiza katika majina matatu ni upanukaji wa kimafundisho baadaye. Badala ya maneno kuwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunatakiwa kuenda kusoma kirahisi katika jina langu.
Amina.
Theology of the New Testament na R. Bultmann mwaka 1951 ukurasa 133, chini ya ufundishaji wa kanisa, mamboleo na sakramenti. Ukweli wa kihistoria kwamba fungu la Mathayo 28:16 lilibadilishwa kwa wazi hukiri kuwa wazi sana. Anasema kuhusiana na desturi ya ubatizo ilianzwa kwa kawaida kama kuoga, ambamo yule aliyepokea ubatizo alizamishwa kabisa na kama ikiwezekana katika maji yanayotiririka kama vielelezo vya Matendo 8:36 na Waebrania 10:22, Barnaba 11:11 vinavyoturuhusu kukusanya na kama Didache 7:1 hadi 3 kwa pekee inavyosema. Kulingana na kifungu cha mwisho, vitabu visivyo halali vya mafundisho ya Kikatoliki huonelea katika uhitaji kama maji yanamwagwa mara tatu, yaani fundisho la uongo la Kikatoliki la kunyunyizia kichwani. Yule anayebatiza hutaja jina kwa yule anayembatiza, jina la Bwana Yesu Kristo. Baadaye ilipanuliwa au kubadilishwa kwenda katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Doctrine and Practice in the Early Church na Dr. Stuart G. Hall mwaka 1992 ukurasa wa 20 na 21. Profesa Stuart G. Hall alikuwa mwenyekiti wa zamani wa historia ya kikanisa kwenye King's College London, Uingereza. Dr. Hall anatoa kauli ya ukweli kwamba ubatizo wa utatu wa Kikatoliki haukuwa mfumo wa awali wa ubatizo wa Kikristo, badala yake ule wa awali ukiwa ubatizo katika jina la Yesu.
Amina.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ingawa majina hayo hayakutumika kama baadaye yalivyokuwa kama kanuni. Sio ubatizo wa kila aina ilistahili sheria hii. Dr. Hall zaidi anaeleza, kawaida zaidi na huenda ule wa zamani ulikuwa rahisi katika jina la Bwana Yesu au Yesu Kristo. Mazoea haya yalijulikana kati ya wafuasi wa Masioni na wa Orthodoksi. Kwa hakika lilikuwa somo lenye upinzani katika Roma na Afrika kama kwenye mwaka 254, kama kipeperushi kisicho wazi cha Dili Baptiste Meti juu ya ubatizo kinavyoonyesha. The Beginnings of Christianity, The Acts of the Apostles, Volume 1, Prolegomena ya kwanza, Wayahudi Mataifa na Christian Backgrounds na F.J. Fox Jackson na toleo la Kirsopp Leki la mwaka 1979 ukurasa 335 hadi 337. Anasema kuna wasiwasi kidogo kuhusiana na asili ya sakramenti ya ubatizo katikati ya karne ya kwanza katika mazingira yanayoletwa na nyaraka za Paulo na hazitiliwi shaka katika karne ya pili. Shida ni kama inaweza katika mtindo huu wa utatu kufuatiliwa nyuma kwa Yesu, na kama sivyo, ni nuru gani inaletwa juu ya historia yake kwa kuchambua Injili zinazofanana na Matendo ya Mitume? Kulingana na mafundisho ya Kikatoliki, mapokeo ya utatu, ubatizo ulianzishwa na Yesu. Ni rahisi kuona jinsi ilivyokuwa muhimu kwa imani katika sakramenti ya uhuishwaji. Mafumbo au sakramenti daima zilikuwa kawaida za Bwana wa dini zisizokubalika na wao tu ndipo manufaa ya uchawi wake yalitolewa kwa waaminifu. Hata hivyo, kama ushahidi unahesabika kwa kitu chochote, vitu vichache vinavyoelekeza katika shida ya Injili viko wazi sana, sawa na kutowezekana kwa fundisho hili. Sababu ya kuingizwa huku ni ukosekanaji wa mtajo wowote wa ubatizo wa Kikristo katika Marko Q au Injili ya tatu na asili ya ushakiwaji wa maeneo ya kawaida yake katika Mathayo 28:19. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sio hata hakika kama fungu hili lingeweza kuhesabiwa kama sehemu ya fungu halisi la Mathayo. Hakuna fungu jingine hakika linapatikana katika miswada mingine zaidi katika lugha yoyote, lakini linabishaniwa kwamba Justin Martyr, ingawa alitumia kanuni ya watatu, hakulipata katika mafungu yake ya Injili. Helmas anaonekana kutokuwa na ujuzi na hilo. Ushahidi wa mafundisho Didache ni tata na Eusebius kwa mazoea, ingawa kila wakati ananukuu katika mtindo mwingine. Basi enendeni ulimwenguni mote na mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi katika jina langu.
Amina.
Hakuna hata mmoja anayejua ukweli wa historia ya fungu na ushahidi wa mababa na ushahidi wa mababa anaweza kushakia hali ingekuwa ni kuweka badala yake fungu la Eusebius katika jina langu na kanuni ya kikanisa ya ubatizo utatu wa Kikatoliki, kiasi kwamba ushahidi wa kunakili kwa hakika uko upande wa fungu linaloondoa ubatizo. Lakini sio muhimu kujadili jambo hili kwa kirefu, kwa sababu hata kama fungu la kawaida Utatu Mtakatifu wa kisasa la Mathayo 28:19 liwe na uzito, haliwezi kuwakilisha ukweli wa kihistoria. Manake ushahidi wa kihistoria Utatu Mtakatifu unapigwa chini. Lakini kwa sababu ya mabavu, kumbuka walichinja watu zaidi ya milioni 100 ili kupitisha Utatu Mtakatifu, na si ajabu na ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hata hapo tunapotutumika na kuchallenge, najua Sunday leo inapokuja mateso yatatoka wapi? Yatatoka kwa wale wanaokataa utatu na wanaokataa kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ukitaka kuahisha mateso sasa hivi, we njoo ubatizwe kwa jina la Yesu, ndio utajua mnyama ni mkali namna gani. Anaendelea kusema kwamba je, wangekuwa wamebatiza kama Matendo ya Mitume inavyosema kwamba walifanya, na Paulo anaonekana kuthibitisha kauli katika jina la Bwana Yesu kama Bwana mwenyewe alivyokuwa amewaamuru kutumia kanuni ya utatu wa Kikatoliki ya kanisa. Katika kila kipengele ushahidi wa Matendo ya Mitume ni ushahidi wenye ushawishi kwamba mapokeo ya Kikatoliki yaliyofungiliwa katika Mathayo 28:19 ni ya baadaye, yaani kanuni ya imani isiyo ya maandiko na yasiyo ya kihistoria. Sio katika Injili ya tatu wala Matendo ya Mitume kuna rejea yoyote kwa mapokeo ya Mathayo, yaani utatu wa Kikatoliki, wala mtajo wowote wa kawaida wa ubatizo kwa Kikristo, yaani utatu wa Kikatoliki. Hata hivyo, baadaye kidogo katika masimulizi tunakuta rejea chache kwa ubatizo majini katika jina la Bwana Yesu kama sehemu ya mazoea ya Kikristo yaliyotambuliwa awali.
Amina.
Hivyo tunakabiliwa na shida ya desturi ya Kikristo, sio iliyowekwa moja kwa moja kwa Yesu, lakini inayodhaniwa kuwa mazoea ya ulimwengu na ya awali, kwamba ilikuwa hivyo inathibitishwa na nyaraka, lakini kweli za umuhimu zote ziko katika Matendo ya Mitume.
Pia katika kitabu kile kile katika ukurasa wa 336 kwenye rejeo ya chini namba 1, Profesa Lake anatoa ugunduzi wa kushangaza katika kile kinachoitwa mafundisho au Didache. Didache ina kujikanyaga kwa ajabu kuliko ndani yake. Fungu moja hurejea kwa umuhimu wa ubatizo katika jina la Bwana ambalo ni Yesu, na fungu jingine mashuhuri hufundisha ubatizo wa utatu. Lakini anazuia uwezekano kwamba mafundisho yasiyo rasmi ya Kikatoliki au kanuni za kanisa za Kikatoliki za awali pia zimehaririwa au kubadilishwa ili kuhamasisha fundisho la baadaye la utatu. Ni ukweli wa kihistoria kwamba kanisa Katoliki kwa wakati mmoja lilibatiza katika jina la Yesu, lakini baadaye likabadilisha kwenda kwenye ubatizo wa Utatu Mtakatifu. Anasema kwenye maelezo halisi ya ubatizo katika Didache, kanuni ya watatu yani au Utatu Mtakatifu imetumiwa. Kwenye maelekezo katika Ekaristi au ushirika, sharti kwa kukubaliwa ni ubatizo katika jina la Bwana. Iko wazi kwamba katika hali hii ya mswada wa karne ya 11 kanuni ya watatu ilikuwa karibu hakika kuingizwa katika maelezo ya ubatizo, wakati ambapo kanuni ya kawaida ilikuwa na nafasi ya kuponyoka kutambuliwa wakati ilipokuwa tu imetumiwa kwa kawaida. The Catholic University of America in Washington DC, 1923, New Testament Studies number 5. The Lord's Command to Baptize, an Historical Critical Investigation na Bernard Henry Kune, ukurasa wa 27, yanasema mafungu katika Matendo na nyaraka za Mtakatifu Paulo. Mafungu haya yanaonekana kuelekeza kwenye mtindo wa awali sana katika ubatizo katika jina la Bwana. Pia tunakuta, je, inawezekana kuanisha kweli hizi kwa imani kwamba Kristo aliwaamuru mitume wake kubatiza katika mtindo wa watatu? Kama Kristo angekuwa ametoa agizo kama hilo, inabishaniwa kanisa la mitume lingekuwa limemfuata na tungekuwa na chanzo cha utii huu katika Agano Jipya. Hakuna chanzo kama hicho kinachoweza kupatikana. Maelezo pekee ya ukimya huu kulingana na maoni kinyume cha mapokeo ni kama hii kanuni ya somo juu ya Kristo au jina la Yesu ilikuwa ya awali na kanuni ile ndefu zaidi ya watatu ilikuwa ni mwendelezo wa baadaye. Nasikia hapo, hao ni wanahistoria na wanathiolojia wanatoa ukweli tupu. Asema A History of the Christian Church mwaka 1953 na Williston Walker, profesa wa zamani wa historia ya kikanisa kule chuo kikuu cha Yale. Asema katika ukurasa wa 95 tunaona kweli za kihistoria tena zimetamkwa. Kwa mitume wa awali, kwa kawaida ubatizo ulikuwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna mtajo wa ubatizo katika jina la Utatu Mtakatifu kwenye Agano Jipya, isipokuwa katika agizo lililowekwa kwa Kristo katika Mathayo 28:19. Fungu hilo ni la awali, lakini sio chanzo halisi. Hata hivyo, linafanya msingi wa kanuni ya mitume na mazoea yaliyorekodiwa au utumwaji katika mafundisho au Didache na kwa mkono wa Justin. Viongozi wa Kristo wa karne ya tatu walihifadhi utambuzi wa mtindo wa awali zaidi, na katika Roma angalau ubatizo katika jina la Kristo ulihesabiwa kuwa halali kama sio wa kawaida kwa hakika tangu wakati wa Askofu Stefano mwaka 254 hadi 257 baada ya Kristo. Katika ukurasa wa 61 profesa na mwanahistoria wa kanisa Walker anakejeli chanzo na makusudi ya Mathayo 28:19. Fungu hili ni la kwanza kuundwa na mwanadamu katika kanuni ya imani ya Ukatoliki wa Kirumi uliokuwa sampuli kifani kwa ajili ya kanuni ya imani ya mitume isiyo halali. Mathayo 28:19 ilivumbuliwa pamoja na kanuni ya imani ya mitume isiyo halali ili kushindana na wale wanaodaiwa kuwa wazushi na wenye kujua waliobatiza katika jina la Yesu Kristo. Nasikia hapo? Yaani kanuni ya imani, creed au credo, inaendana nini na ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Marcion, ingawa kwa kiasi fulani alichanganya katika baadhi ya mafundisho yake, bado alibatiza waongofu wake kwa njia ya kibiblia katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mathayo 28:19 ndiyo mtajo wa kwanza wa kanuni ya imani ya Ukatoliki wa Kirumi usio wa kibiblia. Fungu bandia la Kikatoliki la Mathayo 28:19 lilivumbuliwa ili kuunga watatu wapya zaidi, yaani fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo Mathayo 28:19 sio agizo kuu la Yesu Kristo. Mathayo 28:19 ni hila kuu ya Ukatoliki. Umesikia huko? Matendo 2:38, Luka 24:47 na Wakorintho wa kwanza 6:11 hutupatia sisi chanzo cha maneno ya zamani na mafundisho ya Yahishua au Yesu.
Amina.
Je, sio pia jambo geni kwamba Mathayo 28:19 linakosekana kutoka katika miswada ya zamani ya Sinaiticus, Curetonius na Bobiensis? Anasema wakati ambapo mamlaka ya kiepiskopo na manufaa ya makanisa yenye msingi wa kiapostoliki au Katoliki kwa kiasi kikubwa yalihamasishwa, upeo wa hatari wa wanaojua uliona mwendelezo sambamba wa kanuni ya imani, yaani uundaji wa mwanadamu wa uongo usiovuviwa, angalau kule magharibi. Mtindo fulani wa maelekezo kabla ya ubatizo ulikuwa kawaida kufikia katikati ya karne ya pili. Kule Roma hii iliendelea kwa wazi kati ya mwaka 150 hadi 175 na huenda katika upinzani kwa wafuasi wanaojua wa Marcion katika uchambuzi wa ndani wa kanuni ya ubatizo ya Mathayo 28:19, mtindo uliojulikana awali zaidi wa kile kinachoitwa kanuni ya imani ya mitume. Catholic Cardinal Joseph Ratzinger, sikia naye anavyosema, anakiri kama ifuatavyo kuhusiana na chimbuko la fungu kuu la Utatu Mtakatifu la Mathayo 28:19. Nisikilize, huyu ni Papa Benedict wa 16, anasema mfumo wetu halali uliopo katika Mathayo 28:19 wa Utatu kukiri imani ulitokea wakati wa karne ya pili na ya tatu kufuatana na desturi ya ubatizo kadiri ambavyo chanzo chake kinahusika. Fungu hilo la Mathayo 28:19 lilitoka katika mji wa Roma. Mwizi amejitaja sasa, ninyi mnapiganaje na ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Huyu anasema lilitoka katika mji wa Roma. Ubatizo wa Utatu Mtakatifu una fungu la Mathayo 28:19. Kwa hiyo haukutokea kwenye kanisa la awali ambalo lilianza kwenye mwaka 33 baada ya Kristo. Ulikuwa hata hivyo, kama ushahidi unavyothibitisha baadaye uvumbuzi wa Ukatoliki wa Kirumi ulioundwa kwa ukamilifu. Wachache sana wanajua juu ya kweli hizi za kihistoria. Nasikia wachache wanajua juu ya kweli hizi. Hata sasa hivi watu wanasema nyamaza, nyamaza, hawataki matengenezo. Tunadhani tunakaribia kumaliza. La Demonstratio Evangelica na Eusebius anasema kwamba Eusebius alikuwa mwanahistoria wa kanisa na askofu wa Kaisaria. Kwenye ukurasa wa 152 Eusebius ananukuu kitabu cha awali cha Mathayo alichokuwa nacho katika maktaba yake pale Kaisaria. Kulingana na ushahidi wa macho wa kitabu ambacho hakijabadilishwa cha Mathayo ambacho inawezekana kabisa kilikuwa halisi kabisa au kitabu cha kwanza cha Mathayo katika chimbuko lake. Eusebius anatuarifu sisi juu ya maneno halisi ya Yesu kwa mitume wake katika fungu la awali la Mathayo 28:19. Anasema kwa sauti moja aliwaambia mitume wake, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi katika jina langu.
Amina.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Jina hilo ni Yesu.
Amina.
Napenda kuhitimisha. Yeremia 8:8 anasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi, au ningesema wanathiolojia na viongozi, imeifanya kuwa uongo. Lakini ahadi Yesu anatuambia katika Mathayo 17:11, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza. Kipindi tulionacho lazima Eliya aje kwanza.
Ili mambo yote yaende namna gani vizuri.
Sawa.
Naye atatengeneza yote. Mathayo 17:11. Yesu anaendelea kusema kwamba lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yohana 16:13. Paulo anatuambia lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Warumi 8:9. Huwezi kupata Roho wa Kristo bila kubatizwa kwa jina la Yesu. Mitume walifundisha kuwa ni kupitia tu ukubali wetu wa Kristo ulioelezwa katika ubatizo wetu ndipo Roho wake anatolewa kwetu sisi. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo 2:38. Biblia hueleza kwamba Kristo ni yeye anayewafariji, Isaya 51:12, na mjumbe wa Mungu amedhihirisha kwa wazi kwamba mfariji ni Roho wa kweli, Roho Mtakatifu, sio mwingine zaidi ya Kristo. Kristo alikuwa Roho wa kweli. Southern Watchman, Oktoba 25, 1898. Yeye ni mfariji. Review and Herald, Januari 27 mwaka 1903. Hata anatuambia sisi kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Review and Herald, Mei 19, 1904, ambao umetolewa kwetu sisi kusudi tuweze kuwa washirika wa asili yake ya uungu.
Amina.
Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Ubatizo ni katika jina la Yesu pekee. Mmenisikia huko?
Amina.
Kama wewe unataka kipawa cha Roho Mtakatifu, kama unataka uvalishwe vazi la thamani na Kristo, ubatizo ni katika jina la Yesu pekee.
Amina.
Kama ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, basi padri au mchungaji alikutapeli kwa kukuzika pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na ulipofufuka ulipata kipawa cha Roho wa Lusifa au kipawa cha Shetani. Na ndiyo maana kwako kuua, kuiba, ufisadi, uzinzi, uongo, kuvaa vimini ni dini yako, maana hujabadilika, hujazaliwa mara ya pili, hujapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Waambieni wote wenye tabia kama hizo kuwa wasipotubu na kubatizwa katika jina la Yesu ili wapate kipawa cha Roho Mtakatifu, wataangamia katika dhambi zao, na saa imefika. Haijalishi ni mchungaji au padri, waziri mkuu au rais, polisi au mkuu wa mkoa, limbukeni au tajiri, yaani wote mnaitwa mkatubu na kuacha njia mbaya.
Amina.
Mkabatizwa katika jina la Yesu na sio jina la Shetani, jina la Utatu Mtakatifu. Acha kabisa. Hii ni kanisa la saa 11. Tunawaita njooni, njooni, njoo padri, njoo mchungaji, njoo shehe, ukafuate njia iliyo ya kweli. Vitu vingine ni practical. Yaani usije ukadanganywa kwamba bila kubatizwa utapata hicho kipawa cha Roho Mtakatifu. Hakuna. Lazima toba. Baada ya toba unazaliwa mara ya pili, ndio unapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Isaya anatuambia hivi, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Isaya 56 mstari wa kwanza. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Tunapohubiri ukweli huu, wewe ukitaka kujua kwamba mambo ni magumu namna gani, kisha tangaza kubatizwa kwa jina la Yesu kesho, mke wako atakuchapa viboko, atakunyima chakula, atakufukuza hata kwenye nyumba. House girl wako atakumwagia maji. Yaani mimi naambia njoo, kuna na nini? Usidhani ni kuja kula mikate na kuendesha tu gari gari eti president sijui baba mtakatifu. Hakuna. Ukisha kubali ujumbe huu, kubali na kukatwa kichwa na kupigwa mijeledi na mateke. Huu ndio ujumbe wa ngapi? Wa saa 11. Kama wewe huna mateso, Kutokana na ujumbe unaouamini ni kwamba umemwamini Kristo mwingine. Ujumbe wa kweli utakutenganisha na watu waovu. Yaani ukishazaliwa mara ya pili, yaani rangi za Kristo zitaonekana ziking'aa, na hii ndio itakayoleta nini?
Amina.
Mateso. Ujumbe wa Mungu anasema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church, ukurasa 136. Hata sasa jamani, mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi naposema religious elite, wasomi ndio wameharibu siku zote. Hawa viongozi walioamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kwa mfano nimeambia kwamba Arthur G. Daniels, president wa General Conference, wakati Ellen G. White anakufa, imeonyeshwa katika kitabu hiki kwenye lile hubiri la mwisho anatamka mbele ya watu wenye majonzi, Ellen G. White nabii wetu alikuwa ni mwana utatu. Kwa nini alifanya hivyo? Ni kuyachuni mawazo ya kizazi kipya, kwa sababu hiyo hotuba ingebaki kwenye vitabu, waamini kwamba Ellen G. White naye alikuwa mwana utatu.
Utatu.
Na ndio sasa hivi ukitaka watu wakuponde moyo ndani ya kanisa la SDA, uambie utatu mtakatifu ni upagani. Asema ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Hivyo nadhani itaendelea kuwa hivi hivi tu dini ya shilingi 2. Saa inakuja ambapo lazima rangi zako zijulikane. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upate ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka. Unasema SDA bado ni kanisa la kweli, nakwambia limekengeuka. Ni Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Naposema ni makahaba, hata rangi zao, nembo yao walisha tupa chini, wakaweka nembo ya nani? Ya Umoja wa Makanisa. Na ukishasoma ni jinsi gani utajiandaa kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, na sio hivyo tu, na kwa hitaji la wewe unahitaji kubatizwa, ndugu yangu, usikae kulalalala usingizi, mambo yanaenda kuharibika. Wewe unahitaji ubatizo kwa jina la Yesu, nipigie simu ili upate ubatizo mara moja. Mwaka jana nadhani takriban watu 50 wamebatizwa kuanzia mwezi wa 9 hadi wa 12. Tunahitaji mwaka huu tubatize watu wengi watakaokubali ukweli huu, ila mnapokubali ukweli huu mjiandae vile vile nafanya nini na kuteswa. Maana ukibatizwa kwa jina la Yesu ulikuwa SDA, lazima kufute ushirika. Hata watu wanasema msimtembelee tena, wataanza kusema huyo ni kirusi, huyo watakupa majina mengi mabaya. Mwenyekiti, nisomee namba za simu.
Naam, namba za simu kwa hitaji la vitabu au vijitabu au ubatizo au kama una swali ambazo unaweza ukapiga wakati wowote, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, muda wowote unaruhusiwa kupiga simu. Namba ya kwanza ya Vodacom ni 0758 438 735. Namba ya pili ambayo ni ya Airtel ni 0789 164 774, na namba ya mwisho ya Tigo ni 0717 064 774.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Mwenyekiti, naomba unisomee jina la akaunti na namba ya akaunti pamoja na mitandao ya kipesa ambapo watu wanaweza kuleta zaka zao na sadaka zao.
Naam, jina la akaunti ni SDRR na namba ya akaunti ambayo ni ya CRDB Benki ambayo unaweza ukatuma pesa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu ya kilio kikuu iweze kufika kote ulimwenguni Namba ya akaunti ni hiyo unaona kwenye skrini yako ambayo ni 01 50 72 43 74 700. Lakini kwa mitandao ya simu M-Pesa ni 07 58 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, asante sana kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki katika somo namba 38B lililokuwa linahusu ubatizo. Ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia ulikuwa naye Profesa Paul. Karibu tena kwa wakati mwingine tutakapoendelea na somo namba 39, tutakapokuwa tukiendelea kuchambua kweli hizi za siku za mwisho. Ninachopenda kusema na kuwasihi ndugu zangu kote ulimwenguni ni kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, nanyi mtapata msamaha wa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna fomula nyingine ya kupata msamaha wa dhambi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sharti uanze kwanza kwa kutubu dhambi zako. Hatua ya pili, ubatizwe kwa jina la Yesu. Baada ya hapo, hatua zingine Yesu atafanya sehemu yake kukupatia Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia kuishi bila kutenda dhambi, na huo ndio ufalme wa Mungu umeanza moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heri ndugu mtazamaji, karibu tena kwa wakati mwingine. Dr. Paul, karibu kwa ombi tunapomaliza.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, gusa mioyo ya walio tayari kuingia katika ufalme wako, ili wakate shauri na kubatizwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ili wapate kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana, uwaguse, maana walibatizwa kwa njia ambayo haiwasaidii, ndiyo maana wameshindwa kujaribu kushinda hata majaribu madogo. Uwaite na waguse katika mioyo yao, ili ukawapatie nafasi ya kupata kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.